Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona mwitikii? Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi namshukuru mzee wangu. Kuna kipindi kile cha nyuma, nakumbuka kama ilikuwa mwezi wa kwanza ndio nilikuja kuokoka hapa, vitu vyote nikamkabidhi, nikamwambia mzee, safari imeiva ya kwenda Mwanza, tayari ujumbe wameshausikia kule. Bila shaka mzee, nilikuomba sana, nikulilia mzee wangu, nipe nauli niende nikawafundishe vijana wenzangu kule. Bila shaka mzee akaniunga mkono, nikaenda. Siku ya kwanza wakanipokea kule Mwanza, ya pili tukakaa tukalitenga, tukaanza kuhubiri, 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 kufundisha, kufundisha, na kweli wamekubalika. Na wameniambia basi.
Mbona alivyobadilika amekuwa mzuri eti. Kang'ara eti. Kazi ya Yesu kubadilisha.
Na ni kweli mmenikumbuka kule tulikuwa tunachapa dini, injili si polepole, na mafundisho, vijana waache rika langu wote na ambao wananizidi kidogo, lakini mambo yale ya ujanja ujanja si nini tuyaacheni, tuchape neno tu. Ni hayo wapendwa, nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Huko wanawasalimieni sana Mwanza. Ila siku nakuja nilipatwa kajaribu kadogo. Nimetoka tu pale nilipokuwa nakaa, naingia barabarani, naruka ile barabara ya kwanza, niingie ile ya pili, ya tatu, nianze kutembea kwa wale kwa watembea miguu, nikaanguka. Nikasema isi, haya mambo gani tena haya? Kwa jina la Yesu nishike mkono ili niweze kufika. Na kweli alinishika mkono mpaka kwenye gari, huyo nyumbani nimefika.
Merudi Kahama.
Baba,
Sasa hivi hamna chembe chembe tena za yale mambo.
azipo,
Zimeisha.
sumu yote imeisha mwilini, na mimi nashukuru sana.
Amina.
Amina sana.
Amina.
Nawasalimia kwa jina la Yesu. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea katika maisha yangu. Namshukuru Mungu ameweza kunipatia zawadi ya mtoto wa kike. Kwa kweli sio kwa akili zangu wala kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Mungu. Nimepata changamoto sana wakati wa ujauzito wa huyo mtoto, nimeugulia toka nimebeba ujauzito. Nilikuwa nikisumbuka sana. Nilikuwa nikija mbele, mtu wa Mungu ananiombea. Mtu wa Mungu nakushukuru. Mungu akubariki.
John, umepata mtoto? Ay.
Hata siku nikiwa leba nilikutana na changamoto, manesi hawakuweza kunijali, lakini napenda kumshukuru mtu wa Mungu Shubira, mtu wa Mungu Mama Jose. Mungu awabariki sana, walinibeba kwenye maombi.
Amina.
Kwanza ilikuwa ni Jumatatu, ilikuwa Jumatatu ya wiki juzi. Nikawa naumwa sana toka Jumamosi, najiandaa kuja kanisani, naandaa Jumapili kwamba nitakuja kanisani. Niliugua sana. Hata hiyo Jumatatu nikawa nimeugua sana. Kama tu Mungu alimgusa mtu wa Mungu Shubira, akaja nyumbani kwangu akanifanyia maombi. Nilikuwa na vifungo vingi kweli. Baada ya kufunguliwa akanipigia akaniambia nimeonyesha ukiwa unajifungua. Wakati ananiambia hilo neno nikashikwa na uchungu. Nikaenda government, sikutumia muda mrefu. Nikamwandikia mtu wa Mungu message, nipo government, nilivyoona manesi hawanijali. Mtu wa Mungu akaniandikia message ya imani. Sikumaliza muda mrefu, kwenye saa 3 nikawa nimejifungua. Napenda kumshukuru Mungu. Kwa maana manesi wakati nimesukuma mtoto, mtoto ametoa kitu, ananiambia usimsukume kwanza, tulia. Ndio anaenda kutafuta vifaa. Endelea kupumua tu hivyo hivyo haraka haraka. Yaani mtoto ni ameshatoa kitu, anaambiwa nisimsukume.
Pata.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amefanikisha harusi ya mwanangu Lecho na Menhard ambayo ilifanyika mahali hapa jana. Na kushukuru mtu wa Mungu kwa maombi yako, Mungu akubariki.
Amina.
Nawashukuru wanakamati, nashukuru kwaya Sayuni, nashukuru zoni, nashukuru kina mama. Haikuwa jambo jepesi, lakini Mungu aliyewatia nguvu kuombea harusi hiyo mpaka ikafanikiwa. Nasema kwamba Mungu awabariki sana. Nawashukuru kwa kanisa zima kwa ujumla.
Amina.
Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi pia naungana na mwenzangu kulishukuru kanisa na pamoja na wale wote tuliojumuika pamoja kwa ajili ya senofu ya mtoto wetu kumwaga. Pia nashukuru kwaya ya Urejesho, mwenzangu ameisahau. Urejesho, Mungu awabariki. Na wale wote tulioungana nao, Mungu awabariki sana.
Amina. Amina.
Sina cha kuwalipa. Pia namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa tumbo, limenisumbua toka mwaka jana mwezi wa 9. Hatimaye nilivyochoka nikaja kwa baba nikamwambia. Kwanza kabla ya hapo nilienda hadi kupima, nikaambiwa nina vivimbe kwenye mfuko wa uzazi na mishipa na mirija ya uzazi imeziba na madonda ya tumbo. Nimeendelea kuhangaika hivyo, baadaye nikaja kwa baba akaniwekea mkono. Toka hapo hiyo hali ikawa imeisha. Na sasa kwa kweli najisikia vizuri. Maana nilikuwa nasikia mpaka mgongo unaniuma, tumbo likianza kuuma mpaka na mgongo. Lakini toka baba aliponiombea mtu wa Mungu, hiyo hali imeisha. Kwa kweli namshukuru Mungu. Baba, Mungu akubariki kwa maombi yako.
Amina. Amina. Sifa na utukufu kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Filipo Kaga. Nipo mbele hapa namshukuru Mungu. Jumatatu ya wiki hii nilipatwa na ajali ya pikipiki. Nilikuwa naendesha kuja Kahama huku. Nilisikia tu nyuma nimegongwa na pikipiki ikanirusha mbele. Nilisikia tu nimedondoka mbele. Nilidondoka kwa kukaa. Walionigonga nyuma yangu waliumia sana, lakini mimi sikuumia, nilipata tu na majeraha madogo. Namshukuru sana Mungu na mtu wa Mungu namshukuru sana, anazidi kunipa ufahamu wa mahubiri yake ya usiku, namfuatilia sana, yananipa na kaa Nyambula.
Wewe unakaa wapi? Nyambula. Nyambula iko wapi?
Iko Ngogwa.
Ah. Haya.
Namshukuru sana, nimepona kwa ajali.
Umepona kwa ajali. Mungu mwema. Haya.
Mimi nasimama mbele za Mungu na mbele za watumishi wa Mungu kumshukuru Mungu. Najua kwamba nina mwezi katika kanisa hili. Nilikuwa naishi kona nne Tabora, nimekuja hapa Kahama nikasikia mahubiri ya mtumishi wa Mungu, nikajua kwamba niende pale. Nilikuwa naumwa tumbo, ukiumwa tumbo mpaka hata mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Nikafika mahali hapa akaniombea, nikarudi tena nikaona. Niliombewa mara tatu, lakini sasa nimejisikia mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutembea naweza. Yaani hapa nilikuwa naumwa mpaka unashindwa ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu mambo mengi, mtumishi wa Mungu. Yaani nilikuwa sijui mambo mengi amenifungua. Haleluya! Na kutamka nilikuwa sijui ya kwamba ukitamka unaumba neno. Yaani hapo mambo mengi mengi mengi. Bwana Mungu ambariki baba. Bwana Yesu asifiwe. Na sifa zote zirudi kwa Mungu. Sina kitu chochote ya kumlipa Mungu ila Mungu aendelee kumuinua mtumishi wa Mungu na apende.